Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi tunapoenda kusikia neno lake. Amen. Siku ya leo, siku hii ya matengenezo ya kanisa, yani Reformation, tumepewa neno kutoka waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, mlango ni ule wa kwanza, mstari wa 16 na ule wa 17. Warumi 1:16 hadi 17. Neno la Mungu linasema, kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Neno la Mungu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako kukushukuru kwa jinsi unavyotupenda upeo. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa kibali cha kuwepo katika ibada hii, lakini pia kumwita na kuwa mtoto wako katika maisha haya matakatifu na maisha haya ya ufuasi. Basi Mungu, endelea kuwa pamoja nasi katika ibada hii, lakini tunapoenda kuyasikia maneno haya ambayo Roho wa Mungu analiambia kanisa, ili neno lako likaendelee kutuhuisha katika maisha yetu ya kiroho, ili tukaendelee kuwa wafuasi wako waaminifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba tukae. Wapendwa, kila tarehe za mwisho wa mwezi huu wa Oktoba ni siku ambayo tunakumbuka juu ya matengenezo ya kanisa. Na matengenezo haya ya kanisa yalifanyika tarehe 31 Oktoba mwaka 1917, na leo ni siku ya 507 tangu lile tukio lilipotokea kule Wittenberg, Ujerumani. Na matengenezo haya yalifanywa na mwasisi wa kanisa hili ambaye ni Martin Luther. Kwa Martin Luther, baada ya kuona upotovu katika mafundisho ya neno la Mungu, alisimama na kulirudisha kanisa katika neno na katika usafi wake. Na tunaposema habari ya matengenezo ya kanisa, ni tukio ambalo lilifanyika miaka 507 iliyopita, lakini hatuwezi kusema kwamba linabaki kama tukio, lakini tangu matengenezo ya kanisa, kanisa limeendelea kujisafisha na kujikagua wakati wote, ili kila wakati lienende sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na hii iko sawasawa na sisi wa Kristo tangu tumebatizwa, tangu tumeingia katika maisha ya Ukristo, wakati wote tunachuchumilia mende, wakati wote ni wakati wa kujikagua, maana wakati wote hatuko sawasawa mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati wote ni wakati wa kujikagua kwamba je, tunaenenda kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo wakati wote Wakristo matengenezo ili Mungu aweze kutukamilisha kwa neema yake. Hakuna aliye mtakatifu. Na tunapoangalia wakati Mungu ameiumba hii dunia, unapoangalia katika Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa 31, Mungu alisema kwamba kila alichokiumba alisema kwamba ni chema sana.
Na aliwaweka Adam na Eva katika bustani ile ya Edeni na akawakabidhi kila kitu, na wakaambiwa kwamba wataishi hapo, watakula hapo, kwa hiyo wasimamie. Na mambo yote yalikuwa ni mambo mema sana, na hata Eva na Adam wakajisikia kwamba Mungu amewaweka mahali ambapo ni pazuri sana. Lakini hapo hapo katika raha hiyo hiyo, katika furaha hiyo hiyo, Ibilisi anajiinua, na Ibilisi anajiinua na ndugu zetu hawa, mababu zetu hawa wakaanguka. Na Biblia inasema kwamba wakasipo yeye hawezi kufanya lolote. Kwa hiyo day one wanapata changamoto ya Ibilisi, na hii changamoto inawafanya waingie aibu na waonekane wadhaifu, kwa sababu ile nguvu ya Mungu haikuwa katikati yao. Na Paulo anaposema kwamba sionee haya Injili ya Kristo, maana ni kwamba anajivunia, maana pasipo hii Injili ya Kristo maisha yatakuwa ni maisha ya aibu, ni maisha ya kudhalilika. Lakini anajua kwamba Injili ndiyo nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema kwamba sionei haya Injili, anajua maisha yake mazima yanamtegemea Kristo, na pasipo Kristo hakuna maisha. Na ndani yake, yani ndani ya Injili kuna uweza wa Mungu uletao wokovu. Na kwa njia ya Injili Mungu, na ndio maana siku hii ya leo pia tunao ushirika mtakatifu, kwamba tunakumbuka habari ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba kwa njia ya msalaba Mungu alituweka huru, akatuweka huru mbali na dhambi. Kwa hiyo kwa njia ya sakramenti ambayo tutaenda kuishiriki siku hii ya leo, hakika Mungu anatutoa katika aibu, katika maisha ya dhambi na kutuingiza katika maisha matakatifu. Lakini kwa nguvu hii, ndani ya nguvu hii ya Injili, Mungu anatuokoa na magonjwa, anatuokoa na magonjwa mbalimbali, lakini pia anatuokoa kutoka maisha ya upotovu. Tunakumbuka yule mtoto, yule mwana mpotevu alikutana na neno la Mungu na akaondoka kule alipokuwa maisha yasiyofaa na akaamua kurejea kwa baba yake. Kwa hiyo tunapokutana na neno la Mungu katika mahangaiko yetu ya dunia, hii nguvu ya Injili inatutoa katika mahangaiko ya dunia na inaturejesha kwa upya kwa yeye ambaye ndiye asili wa maisha yetu. Lakini pia inatuokoa kutoka hatari mbalimbali. Ndugu zangu, tunapoacha neno la Mungu, Biblia inasema kwamba huko nje, anasema kwamba kuna mbwa mwitu. Kwa hiyo tunapokaa nje ya neno au nje ya Injili, tunakutana na mbwa mwitu na mambo mabaya ambayo yanatutesa na wakati mwingine hata kupoteza ramani ya maisha, kwa sababu shetani kazi yake ni kututoa katika uwepo wa Mungu. Na kututoa katika uwepo wa Mungu, tunahangaika na mambo mengine ya dunia, na wakati mwingine yanatufanya tupoteze ile thamani ya maisha na yale makusudi ambayo Mungu alitegemea sisi tuwepo. Na wokovu huu unahitaji nguvu za Mungu, haupatikani kwa nguvu zetu. Na itikio la mwanadamu ni imani, imani, kuamini, na imani ni mkono wa kupokea wokovu. Tunapomwamini Mungu, hii imani ambayo tunayo, anasema kwamba ni mkono wa kupokea wokovu. Na kama unamwamini huyu Yesu Kristo, hutaamini mambo mengine, na ukimtegemea, maanake ni kwamba utaishi kulingana na makusudi yake. Nasema kwamba haki ya Mungu, hii haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani. Ndugu zangu, sisi ni watoto wa ahadi, ni watoto wa ahadi. Zile baraka za Ibrahim, baraka za Ibrahim ndizo ambazo zinaendelea kuwa pamoja nasi katika kizazi hiki.
Kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahim na historia ya wokovu imeanzia kwa Ibrahim. Kwa hiyo ni zaidi ya miaka 5,000, tangu mwaka miaka 5,000 ile ahadi ambayo Mungu aliahidi kwa Abrahamu, na huu uzao sasa unaoonekana ambao tunasema kwamba Wakristo tu wa Kilutheri wako karibia bilioni 2 dunia nzima. Kwa hiyo sisi ni uzao wa Ibrahim, na imani hiyo ambayo tuliipata kwa Ibrahim ndio ambayo tunairithisha kwa watoto wetu, na ndio maana tunawaleta watoto hapa mbele kwa ajili ya ubatizo. Maana sisi watu wa imani tunaamini kwamba hiki tunachowarithisha watoto tunasema kwamba ni kitu chema. Kwa hiyo sisi kama wazazi lazima tuendelee kuwarithisha watoto hii neema ya wokovu ambayo tumeipata tangu miaka yote, ili kizazi chetu kiendelee kubarikiwa katika maisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wokovu huu ni wokovu ambao unarithishwa kizazi baada ya kizazi. Na tunakumbuka Yoshua wakati wamewafikisha wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi, aliita makundi yote na kuwaangaliza kwamba ikiwa ninyi mtaendelea kufuata miungu ya hawa Wakanaani, lakini akasema kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, kwamba nyumba yake aliona mahali hapo ndiko mahali ambapo kuna usalama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama wazazi au kama kundi la waaminio lazima tuwe bold na kusema kabisa kwamba mimi na nyumba yangu au mimi nitamtumikia Mungu na si kutumikia mambo mengine yasiyofaa. Maana huko nje Biblia inasema kwamba hakuna usalama. Kwa hiyo imani hii haibaki tu na sisi, lakini imani hii inahitajika kuendelea kuirithisha kwa watoto na kwa watu wengine. Na anaposema mwenye haki ataishi kwa imani, katika Biblia mtu mwenye haki ni mtu atendaye ni kinachompendeza Mungu. Mtu mwenye haki. Ndugu zangu, neno hili haki limewashinda watu wengi sana. Hatutendi haki, na pia hatutendi haki hata kwa watoto wa kuwazaa. Wakati mwingine tunakuwa na ubaguzi fulani, lakini wakati hata sisi tunapoajiri watu tunaweza kuweka matangazo, lakini tunaye mtu tayari. Kwa hiyo wakati tunaposema habari ya haki ni neno gumu sana, na ndio maana Paulo alipoangalia watu, alipojiangalia na kuangalia watu, tunaposoma katika Warumi mlango wa 3:10-12, anaona wanadamu wote wamepotea na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, kwamba kwa nguvu zetu hatuwezi kutenda haki, na ili tuweze kutenda haki ni Mungu ambaye anayetuwezesha. Kwa hiyo Paulo anasema kwa kutegemea haki yetu wenyewe hatuwezi kumpendeza Mungu. Lakini anasema, lakini kwa kuwa na imani katika Yesu Kristo tunaishi kwa haki. Kwa nini? Kwa sababu tunapomwamini Yesu tunapewa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu, na nguvu hii ndiyo inayotufanya kutenda haki, yaani mambo yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa na hii imani, Mungu mwenyewe anatupa uweza na nguvu ya kutenda haki. Kwa hiyo kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi, na ndiyo eneo ambalo Martin Luther alisumbuka sana, maana alifikiri kwamba wokovu unaweza kupatikana kwa kuitimiza sheria, lakini Martin Luther pamoja na kuishika sheria, lakini bado alijiona ni mdhambi. Kwa hiyo akaona kwamba ili kuweza kutenda haki Ni neema, na ni neema kwa kumwamini huyu Yesu Kristo, na yeye ndiye anayetupa uweza wa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo katika maisha yetu ya Ukristo yanahitaji sana unyenyekevu ili Mungu atende kazi katika maisha yetu. Mungu ndiye aonekane katika maisha yetu. Na ndio maana hata baada ya Adamu na Eva kuanguka, Mungu alichokifanya ni kuwafunika. Na kuwafunika si kwamba wamekuwa safi, lakini unapomwona damu unaiona ile nguo. Na ndio maana sisi Wakristo tunasema kwamba damu ya Kristo ndio ambayo inayotufunika, maana sisi tu wenye dhambi. Lakini Mungu anapotuangalia anamwona huyu Yesu Kristo, kwa sababu sisi kwa nguvu zetu hatuwezi. Na hiyo damu ya Yesu Kristo ndio ambayo inatupa nguvu ya kutubu na kutengeneza, ili kila wakati tutembee kulingana na makusudi ya Mungu. Tusingestahili hata mmoja kuja hapa mbele kwa ajili ya ushirika mtakatifu, lakini hii neema au hii nguvu ambayo pia nguvu ya kwenda kutubu na kuwa safi, tunapokuja mbele za Mungu tunastahilishwa, kwa sababu yeye wakati wote anatufunika pamoja na uovu wetu. Na huyu Roho Mtakatifu aliyoko ndani wakati wote anatusukuma kwa ajili ya kutengeneza. Ndio maana wakati mwingine watu wanauliza, hivi huyu ni Mkristo au huyu ana roho wa Mungu? Kwa sababu wakati mwingine tumefanya mambo ambayo hayafai. Na kwamba Mkristo aliyepatanishwa na Mungu ataishi kwa imani ambayo itaonekana katika maisha yake siku kwa siku. Na Mkristo anatakiwa kufanya kila kitu kwa uaminifu. Kuna mambo ambayo yanatokea sasa katika jamii yetu, na kwenye televisheni unaweza ukaona kwamba ukakuta wakati mwingine unashangaa baba anatembea na mtoto wake. Lakini pia katika maeneo ambayo ni karibu na hapa, kitu ambacho nimekipata live kwamba mtu anaweza kutembea na mtoto ambaye amekuja na huyo mke wake. Yaani anamuona kama sio mtoto wake, kama sio ndugu yake. Ndugu zangu, ukiona mtu anafanya mambo magumu ya namna hiyo, ujue tu kwamba roho wa Mungu yuko chini sana. Na ndio maana tunaambiwa kwamba ili dhahabu iyeyuke, lazima ile dhahabu ipite, lazima dhahabu ipite kwenye moto mkali, si digrii nyingi sana. Kwa hiyo ukiona kuna mambo ambayo kama Mkristo tu wa kawaida unaweza kuyashinda, lakini ukiona mtu anayefanya kitu cha namna hiyo, ujue kabisa kwamba imani yake iko kidogo sana, hofu ya Mungu iko kidogo sana. Na ndio maana katika maisha ya kiimani kuna mambo ambayo yanaweza tu kayamaliza kama unavyochemsha maji ya chai au maji ya kuoga, lakini kuna kitu kingine ambacho kinahitaji moto mkali. Kwa hiyo ile nguvu ya kiroho ulionayo ikiwa kubwa, inakusaidia kuhimili mambo yasiyofaa. Lakini kama una imani kidogo, unashangaa umetumbukia kwenye mambo ambayo ni ya aibu, na mambo ya aibu kwa kasi kubwa sana. Wanakwaya wameimba wimbo wakizungumzia habari ya kujenga mahekalu makubwa, lakini tukasahau hekalu la Roho. Na unaposema kanisa, kanisa inaweza kuwa ni hili jengo au inaweza kuwa ni dhehebu fulani, lakini unaposema kanisa ni la watakatifu. Na kama kanisa ni la watakatifu, kwa nini mambo ya jinsi hii yanatokea katikati yetu? Na yanapotokea mambo ya namna hii katikati yetu, ni ishara kuwa imani yetu ni kidogo, Roho wa Mungu ni kidogo sana kwetu, na ndio maana mambo ya jinsi hii yanatokea. Kwa hiyo katika Jumapili hii ya leo tunapokumbuka habari ya matengenezo ya kanisa, tumsihi sana Roho Mtakatifu ili aendelee kutukagua kwamba je, tunaishi kulingana na makusudi ya Mungu? Tunayo nguvu ya imani katika maisha yetu, au tuko tu na mambo ya ajabu na mambo ya aibu yanatokea katikati yetu. Na ikumbuke kwamba from day one shetani alikuwepo na shetani bado yupo mpaka tutakapoondoka katika dunia hii. Kwa hiyo ni sisi Wakristo kujikagua na kuona kwamba kuna mambo ya kutengeneza. Uaminifu wako katika ndoa yako ukoje? Uaminifu wako katika kumtumikia Mungu ukoje? Au tunakwepa kwepa maneno mengi, lakini hakuna utumishi ndani yetu. Kwamba uaminifu wako katika mwajiri wako. Wakati mwingine unakuta watu wanatakiwaje kazini labda saa 2 au saa 1, saa 1:30, lakini wanachelewa, na wakati mwingine kusingizia ugonjwa, na kila siku ni siki shiti ndio zinaletwa pale kwa mwajiri. Ndugu zangu, mambo kama haya hayapaswi kuonekana kwa Wakristo, maana sisi Wakristo ni nuru, na kama sisi ni nuru tunatakiwa tuwe machampioni, tuonyeshe ule Ukristo katikati ya jamii na mahali popote ambapo tunaajiriwa, tusiwe na excuse. Na ilifikia hapa nyuma, sijui mpaka sasa hivi kwamba ilifikia hata watu wenye hoteli au hata wakati mwingine hizi shule hawaajiri wabongo. Wabongo wanalongolongo sana. Wabongo ni watu wa excuse sana, na ndio maana wakati mwingine wamechukua watumishi kutoka nchi jirani kwa sababu wanaona kwamba wabongo watamchelewesha, na mwisho wa siku tunakuja kulalamika kwamba amechukua watu wa nje, ameacha wabongo. Kumbe wabongo ni watu wa visingizio tu, sio watu wa kufanya kazi. Mtu ambaye anayetaka kufanya ni mbabaishaji. Na ndio maana hata wakati mwingine watu wanakuwa na majengo, wanajenga huku, anakuja na wafanyakazi wake kutoka huko. Maana ukimweka mbongo hapa kila siku leo kuna msiba, sijui leo kuna nini, sijui kuna nini, kazi ya siku 10 inaisha kwa mwaka kwa sababu ya ubabaishaji. Ndugu zangu, maendeleo hayaji kwa ubabaishaji. Maendeleo yanakuja kwa kujituma, kwa kufanya kazi. Kama tutaishi kwa namna ya ubabaishaji, ndugu zangu, tutachelewa sana na tutaendelea kulalamika. Na Biblia katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 28, Mungu aliahidi kutufanya kuwa vichwa na si mkia, lakini utakuwa kichwa kama utajituma. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujitume katika kazi zetu za siku kwa siku za nyumbani, mahali ambapo umeajiriwa na katika kanisa. Lazima tujitume. Tusipojituma, ndugu zangu, tutaendelea kuwa mkia. Kwa hiyo lazima ifike mahali pa kujikagua na kufanya matengenezo ili tusiendelee kuwa wababaishaji, lakini tujitume katika kazi za familia, tujitume katika kazi ambazo tumedhaminiwa na serikali na taifa, ili kwa utumishi wetu maeneo hayo. Na Luther anaweza kutuuliza au tunaweza kuuliza kwamba je, wewe unaiona nguvu ya Injili katika maisha yako? Kwamba je, katika majira haya ya matengenezo ya kanisa, ya matengenezo ya maisha yetu, je, wewe unaiona nguvu ya Injili katika maisha yako au kunahitajika nguvu nyingine ya ziada? Unaweza kutafakari mambo unayoyafanya na